Nikakumbuka kuna profesa mmoja wa chuo kikuu pale, kama sio Chachaga au nani, tulikwenda kwenye workshop moja, akatupa vitabu vidogo, demokrasia na haki za binadamu. Mwisho katika kuconclude katika kitabu chake akasema kuna vitu viwili duniani havijawahipo kupatikana bila watu kukazana, kupambana. Akataja haki na uhuru. Haki na uhuru, iwe ya kitaifa, iwe ya Buyungu, iwe ya Kasanda, iwe yako wewe mwenyewe ndani ya familia yako. Yaani unaweza ukadhulumiwa mirathi, mume wako amefariki, ndugu wote wanachukua hela za mume wako, hawakugai kitu. Au mke anafariki, watoto wanadhulumiwa. Kwa hiyo kuanzia levo ya familia mpaka ya taifa, haki, uhuru haujawaipo kupatikana kirahisi. Kwa hiyo ndugu zangu na wa Buyungu, wa kata ya Kasanda, tuendelee kupambania haki za wananchi, na kupambania haki za wananchi ni ibada. Mwenyezi Mungu anakulipa. Naambiwa hapa na mchungaji Janet Rite, katika Biblia kuna maneno mengi, lakini neno usiogope, msiogope, usiogope, naambiwa limetajwa zaidi 365. Hii ilitokea kwa bahati mbaya kweli? Haiwezekani. Bible ni dude likubwa sana. Mimi ninalo nyumbani, nalisoma, huwa napitia, na mchungaji huwa ananipa. Juzi hapa akataka kunipa verse 3, nikamwambia hebu nipe hizo nizingatie. Huyo nitakuonyesha kiongozi wa chama juzi, hazihusiani na hii mambo yangu tu, lakini akasema sasa, hii mbona ina touch sana hii katika moyo wangu. Biblia ndugu zangu, katika kipindi ambacho hakuna kompyuta, zama hizo za wanakwenda kwa punda, sawa, wameiandika neno usiogope, si ndio? Mara 365. It means kila siku moja Biblia inakwambia usiogope, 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 mwaka mzima hakuna kuogopa. Anatakiwa kuogopa ni yule ambaye uhai wako uko mikononi mwake, huko sio Tundu Lissu. Risasi sasa ngapi alikufa? Uhai wake ulikuwa kule kwenye mbingu, na sisi sote uhai wetu uko wapi? Kwenye mbingu. Kwa hiyo hao wanaojidai jidai hawa kwamba wao wana viungu mtu, msiviogope, ni nyinyi tu. Naomba niwakumbushe samahani kidogo, naomba niendelee kidogo. Steve Biko wa South Africa na Solomon Mahlangu au Mahalangu wenyewe wanaita. Huyu Solomon Mahlangu aliuawa akiwa na miaka 21. Aliondoka nyumbani kwao miaka 18, 19. Mama yake akawa hajui kenda wapi. Kumbe kaenda kujiunga na lile kundi la Umkhonto we Sizwe, wale wanaopambana kudai ukombozi wa South Africa na ubaguzi wa rangi kukomesha. Huyu Steve Biko aliuawa akiwa na miaka 37. Steve Biko anasema the most potent weapons of oppressors are the hands, are the minds in the hand of oppressors, are the minds of oppressed. Kibuyungu kwamba anasema hivi, silaha kubwa anayoitumia yule anayedhulumu, huyu nani, diwani anaitwa nani? Barutwa Swila huyu. Yaani silaha kubwa anayotumia Barutwa ni akili zenu nyinyi ambao wanawatishia na kuwadhulumu. Akili zikibadilika kidogo tu, yeye anaogopa nini? Maana yake ni nini? Mtu anakukanyaga, ndio hiyo the most important weapon in the hands of oppressors are the minds of oppressed. Mtu anakukanyaga, inategemea ule mbinyo wa kukanyaga. Akikukanyaga kidogo, utamwambia brother, samahani, unanikanyaga. Akikuumiza zaidi, humwambii brother samahani, utamsukuma. Tunaelewana? Utamsukuma.
Utamsukuma. Tuheshimiane. Wewe unanifanyaga hivi bwana? Wewe uone mguu wangu? Basi hata kama mmebanana, hutaki ukanyagwe. Kwa hiyo sisi tubadilishe fikra zetu. Mahlangu anasemaje? Mahlangu kakamatwa huko mjini, tayari washafanya vurugu, kakamatwa. Wamekwenda bila kuwa na hakimu, amini wakili wa kumtetea, wakamhukumu kwenda kumuua, wakampeleka kwenye kitanzi. Waislamu wanaambiwa wakifika pale sehemu ya kufa waseme ashhadu la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah, afu ndo ufe na tamko hilo. Wakristo, mama mchungaji, nafikiri nao kuna neno inabidi uliseme katika hatua zile za mwisho, sawa? Basi Mahlangu Solomon, sijui kama alisema kwenye moyo, lakini mwisho ile kauli ya kuambia wazungu wanaotaka kumuua, ambia tell my people that I love them, nenda kaambia watu wangu kwamba nawapenda. They must continue struggle, waendelee kupambana. My blood, damu yangu inaomwagika sasa hivi, will be or will bear the fruit of freedom, will nourish the fruit of freedom. Amandla kenda wakamtia nini lile tambala jeusi, wakamuua miaka 21. Leo mnaiona South Africa, wale wanaonufaika wamekuwa mawaziri, wamekuwa nani, Cyril Ramaphosa, sijui nani, lakini goba lile limeanzia huko 1020, kina Govan Mbeki, Walter Sisulu, Oliver Tambo, sijui Mandela mwenyewe. Mandela 27 ndani bila kujua kwamba anatoka lini, ndani 27, sio kafungwa miaka 27, yani miaka 27 imemkuta ndani. Release our leader, release our leader, release our leader, ukombozi ukapatikana.